Naitwa Apostle Johaness John. Karibu Love Life Academy. Leo kuna siri nataka nikupa ambayo inawezekana watu wengi duniani hawajawahi kukupa baada ya kuachana na ex wako, na ukiwa kwenye ile process ya kutaka kutengeneza mvuto wa kimapenzi naye. Sasa ili ex arudi kwako, anahitaji mvuto wa mapenzi urudi tena kama mwanzo. Lakini watu wengi kwenye ile process huwa wanakosea, wanajikuta wanafanya wrong decision au wanafanya vitu ambavyo si sahihi, wakihisi ndo wanatengeneza mvuto. Nikiwa na maana gani? Unapokuwa unahitaji ex wako arudi, linapokuja swala la kutaka arudi, hakikisha unaweka mipaka. Unapoachana na ex wako, weka mipaka. Usipoweka mipaka, ina maana mtatoka kwenye, mtakuwa friendship. Ndio maana ulishawahi kuona umeachana na mtu, baada ya kuachana na mtu kwa sababu ya kuongea, kumbembeleza, kumwombaomba, anakuambiaje? Basi tuwe marafiki, basi tubaki marafiki. Ukiona umeingia friendship zone na ex wako, eti tuwe marafiki, alafu ukakubali, yani jua hapo mapenzi, kemia ya mapenzi hakuna, kinachorudi ni urafiki, na mwisho wa urafiki kila mmoja ataishi maisha yake na yeye ataweza kuendelea na mapenzi, kwa sababu wewe ni kama rafiki. Na ukianza kumwonea wivu na wakati umekubali kuwa rafiki yake, ina maana hiyo unajiharibia mwenyewe, sababu rafiki yako hawezi akawa mpenzi wako. Kama ni marafiki, kuna mipaka ya urafiki na mipaka ya umapenzi. Kwa hiyo unapozidi kumbembeleza, kulilia, unatengeneza ile friendship zone. Ukishatengeneza friendship zone, ina maana umesha cancel kemia ya mapenzi. Sasa kuna vitu hapa nataka uvifanye ambavyo sasa vitakusaidia usiweze kujenga friendship zone au usijenge urafiki baada ya kuachana na ex wako, uzidishe mvuto na thamani. Cha kwanza, jenga kemia ya kimapenzi, lakini usilale naye. Unapomaliza no contact period, siku 30 za kumweka no contact au siku 60, nategemea wewe ulitakaje au umelipona lini maumivu ya moyo. Unachotakiwa ni kuanza kutengeneza kemia. Na kemia ya mapenzi unaifanyaje? Kemia ya mapenzi, ili mtu akuhitaji kimapenzi, hakikisha unajiweka safi, hakikisha unajipendezesha, hakikisha unaboresha maisha yako, hakikisha unajithamini, hakikisha unavaa, yani akikuona anaanza kuchanganyikiwa mwenyewe. Hii njia hiyo itamfanya aanze kupagawa na kukutamani. Lakini ukiwa umechoka, umekata tamaa, haufai, yani alipokuacha akikuta hivyo, ina maana anazidi kukuchukia. Watu huwa wanavutiwa kimapenzi na kitu kilicho safi, kinachovutia, kinachopendeza. Ukipoteza hicho kitu, hata kama unampenda vipi ex wako, hatokurudisha. Kitu cha pili, usimwache azungumze kuhusu maslahi mengine ya kimapenzi juu ya wengine. Nikiwa na maana gani? Linapofika hatua ya kutaka kumrudisha, hakikisha unatengeneza mazingira na wewe sasa unaanza kuchat vizuri. Maana umeshaendelea vizuri, umeshatengeneza mvuto mara ya kwanza, chati naye kimapenzi. Anza kuchati naye kimapenzi, lakini akisha ruhusu hicho kitu. Yaani usije ukaonekana kama kulazimisha. Hiyo imeshaisha mwanzoni. Kwa sababu gani? Hapa ninachozungumza ni kwamba ili uweze kumfanya asiwe rafiki, kwenye chatting, system ya chatting lazima utumie utundu, mitego. Lakini hiyo yote iwe ni kipindi ambacho umeshakutana, umeshazungumza, sasa mnatengeneza mvuto wa kutaka kurudi upya. Na kwenye process ya kutaka kurudi upya, ili msitengeneze urafiki tu, tengeneza, oh, leo nilikuwa napita sehemu fulani, nimeona hichi kitu, labda kama ni nguo yake ya ndani, nimeiona, nimefurahi. Hichi ni kitu ambacho kitamtengenezea ile mvuto wa kitu, tukio fulani la kimapenzi. Lakini kitu cha tatu, kuwa tayari kuondoka ikiwa hataheshimu mipaka yako. Kwa sababu gani? Ex ni kweli ameondoka, ni kweli unamhitaji, lakini inapofikia hatua ukatumia jitihada kubwa, nguvu kubwa, Oh my God, ukahisi kuchoka, kuumwa, kuugua. Mtu haeleweki, haheshimu mipaka, anaivuka, anakutukana, anakuambia vitu vya ovyo, anakudharau. Ndugu yangu, hata kama unapenda, lazima ifikie hatua useme bye bye. Haya mambo matatu nataka nikupe uhakika, ukiyazingatia ndugu yangu, ex wako hata kama awe na moyo wa chuma vipi, atakutafuta tu, kwa sababu ni kweli unamvuta, unataka arudi, unafanya kila vijitihada, lakini mwisho wa mwisho kwenye akili yako unasema oh my God, if she cannot agree with all the investment I have put in, au hii na invest sana lakini response reciprocal, there is nothing is received. Oh my God, say bye bye. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.